Mada ambayo tunaizungumzia sasa hivi Watanzania ambao tunatazama na wengine ambao tuko kwenye daladala ni kuhusu haja ya kudhibiti madalali. Ukitaka nyumba kuna mtu anaitwa dalali, unamuona pale anakusaidia kupata nyumba. Ukitaka gari kuna dalali, ukitaka kununua kiwanja kuna dalali. Na tukasema kuna haja ya kudhibiti haya madalali. Matatizo ya madalali ni nini? Na Watanzania wenyewe waongee. Brother, dalali ni nini au ni nani?
Kwanza nashukuru mwenye kazi yangu ni dalali.
Aha, tutaongea vizuri leo ehe.
Unajua watu wengi wanajua dalali ni tapeli, lakini sio kweli. Mtu kama mtu anaweza akawa na shida ya nyumba.
Sawa.
Nyumba hiyo kutafuta anaweza akashinda, lakini inapaswa aende kwa dalali. Udalali toka zamani ulikuwepo. Sasa mzee wangu kama huyu ana shida ya nyumba, vyombo viko nje, inapaswa mtafute nani? Dalali. Sasa asilimia wengi dalali wanajua ni tapeli, lakini dalali ni mtu wa kati, mteja na dalali.
Yaani mara nyingi naweza nikasema kwamba madalali wapo, wako kweli wanaofanya kazi kama mzee alivyosema hapa, na wako wengine ni matapeli. Yuko mwingine anapewa kazi ya mtu labda anahitaji nyumba, anahitaji kiwanja, lakini ana mazingira ambayo yanazunguka, ndio maana lile jina la dalali limekuwa kama sio tena kazi, imekuwa ni picha nyingine ambayo si nzuri katika biashara.
Mimi sijaona toka sasa hivi na mwaka wa 8.
Miaka 8
Sijawahi kupelekwa polisi. Na mimi nina mtoto wa form 2 na form 4.
unasomesha.
Nasomesha kwa kazi hiyo hiyo. Tanga. Barabara kubwa. Sasa naenda huko kwa Tanga napeleka hela ya shule.
Kuna madalali ambao wanatumia kazi yao kama kwa utapeli, kuna wengine wanatumia kazi yao kihalali kwamba ni fanye kazi iwe kama kazi ili kesho niweze kupata wateja wengine.
Kuna kipindi pia mimi kunitoka kwamba nilipata shida kidogo ya nyumba.
Hebu elezea.
Bidi nirudi kibaruani kuja kumwona nyumba, nikakuta nyumba imeuzwa. Nikabidi nitafanyeje? Kutafuta nyumba nikawa nimekosa, bidi nimtafute dalali, lakini nilitafuta external nzima nilikosa nyumba. Lakini dalali mmoja akaniambia kuna nyumba Tabata. Twende, na kweli nilitoka naye external mpaka Tabata, na kweli nilipata nyumba. Mpaka leo nakaa Tabata. Kweli alifanya kazi nzuri.
Kusema ukweli kwamba hawezi kuipata, hawezi, ila atakachofanya pale ni kuchukua hela zako na kukwambia kwamba hii ni nyumba yangu au chumba kipo hapa. Wakati ule ukienda pale kwenye kile chumba unakuta mbona hiki chumba tayari kishaingia mtu mwingine, na yule tena ukimtafuta kwenye ile ofisi yake au pale ulikompata mwanzoni huwezi kumpata. Sasa kwa sababu ile yeye anashindwa kuacha ile hela kwa sababu ya tatizo lake. Kwa hiyo akisha solve tatizo naye anaondoka, hawezi kupata.
Kwa hiyo dalali ni kazi rasmi, si rasmi, wanaofi
Kwa upande mwingine sio rasmi, yani sio kazi rasmi, ila kuna watu ambao kazi yao rasmi na ukifika kwenye kijiwe chake unampata. Lakini kuna baadhi sio kazi rasmi, yupo tu anatokea kwa muda na ukirudia tena muda mwingine umkuti pale.
Kwa mfano juzi juzi tu kuna rafiki yangu alichapwa milioni 2
kivipi?
kwa kutafuta nyumba.
Udalali kama udalali. Unaelewa?
Naam.
Wewe bwana unaweza ukataka kitu.
Sawa.
Lakini watu wanaonyeshwa kama hivi, chumba si kama hiki.
Ah.
Ni nje. Chungulia dirishani bwana.
Chungulia dirishani.
Umekiona chumba?
Nimekiona.
Nimekiona. Bila kuhakikisha mwenye nyumba wewe unadili na mimi au wewe unakuonyesha chumba vizuri, bwana tukutane saa 4 au ni nyumba. Wewe unanizunguka. Umeelewa eh? Unarudi mwenyewe kwa mwenye nyumba, nyumba sishakuonyesha.
Abiria, I mean, huyo mteja sasa.
Mteja. Yule dalali kitu gani? Achana naye. Mimi nitoe kweli 200,000 yangu nimpe dalali. Ngoja nirudi mwenyewe. Unamkuta mtu yuko ndani mwe, lakini anaweza kuwa mpangaji. Pengine akabakisha siku zake 3. Umeelewa? Bwana mimi ndo mwenye nyumba. Siku hizi kuna mkataba ukianza kwa hapo tusheli, ukichapisha dakika 3 unampa milioni zako 2 wewe. Umeelewa?
Kirahisi hivyo.
Unampa na alivyokuwa yuko quality. Unampa milioni yake 2 na kukupa mkataba. Wewe sasa unakuja na lori lako la vyombo. Bwana ile unaingiza vyombo tu unapigwa stop. Bwana vipi? Bwana mimi nyumba nishalipa. Nishalipa kwa nani? Oh, bwana mimi kwako wewe mzee. Mimi ndio mwenye nyumba naitwa Mzee Abdara. Nani kakupangisha? Bwana mtu mmoja aitwa Sumaili. Sio ya kwake huyu. Sasa hapo ndio kunatokea mgogoro wa dalali na mwenye nyumba na wewe na mteja.
Mteja.
Mimi nakupeleka hujanijulisha. Sasa hapo utaniambia mimi dalali tapeli? Ndio hicho kitu kinacho.
Lakini unasema kweli hamna madalali tapeli?
Of course kuna udalali wa aina mbili.
Sawa.
Naweza nikamzungusha kama mamangu hapo. Kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Kusudi nichukue shilingi 5,000 yake. Umeelewa eh? Nichukue.
Kwa unajua kabisa kwamba
Najua kabisa sometime hapa mdomo unanuka.
sijala,
Usijala. Sasa nitumie tekniki gani na mimi nyumbani watoto wataka unga wakale ugali.
utafanyeje?
Kuna mwanamume mmoja hapo nyuma akaongea Wale madalali tunatofautiana, tuna design hizi mbili. Mimi nimekwambia na miaka zaidi ya 8, 8 kasoro hivi. Sijawahi kulalamika. Mimi hata nikikumwambia hapa kuna mjamaa mmoja mimi nafanyia tu kazi zao, wako chuo wengi, washikaji zangu wengi nafanyia kazi zao na kwa standard. Lakini sijawahi kupata malalamiko. Sijawahi kuita mwenye nyumba, bwana njoo mpangaji wako anisumbua. Kwanza mimi nakuangalia, je, huyu mtu anaweza kaa nyumba ya mtu fulani? Kutokana na ulivyo mwenye ulivyo. Nikiona mtu mjinga mjinga nampeleka kwenye nyumba ya ujinga ujinga. Nikiona mtu mstaarabu nampeleka katika nyumba ya ustaarabu.
Standard yani.
Standard, ehe.
Haya, Watanzania unaotazama daladala, tunaendelea kupata hisia za Watanzania juu ya hii swala madalali. Labda wewe unatazama sasa hivi umetoka kuzungushwa, umerudi nyumbani jioni unapata maji baada ya kuzungushwa na dalali, hujapata nyumba. Au labda hiyo nyumba uliokaa umeipata kwa dalali mwema aliyokufanikisha kuweza kupata nyumba na sehemu ya kuweka kuegesha kichwa chako. Lakini Tanzania, I mean, daladala inafanya kazi na wadau tofauti na inajaribu kuingia zaidi na kuwapa Watanzania mnaotazama undani wa hili swala. Hebu tuangalie runinga yetu, tumuone huyu dalali ambaye wa Msasani nadhani hawa ni akiongea kidogo na kutupa undani wa hili swala, alafu tuendelee kudadavua hii mada.
Dalali kwa Kiingereza ni auctioneer, ni mtu anauza kitu kwa mnada. Lakini hii kazi tunaofanya sisi tunaita dalali, lakini kwangu mimi sichukulii kama ni dalali. Mimi nachukua kama ni uwakala. Kazi ya uwakala wa manyumba sana sana ni kutafutia wenye nyumba zao wateja. Kwa mfano, mtu na nyumba yako unataka kuipangisha, let's say iko Chole Road Masaki, lakini wewe huna muda wa kwenda mitaani kutafuta wateja. Kwa hiyo sisi tunajiadvertise kwenye media za magazeti, maredio kwamba ni maagent wa nyumba za watu. Kwa hiyo mtu anapotafuta nyumba ananitafuta mimi na ananieleza yeye nyumba anayotaka yeye namna gani na bajeti yake ni kiasi gani. Kwa hiyo mimi kutokana na zile nyumba ambazo zimeshapewa na wenye nyumba najua huyu nimpeleke wapi. Na watu wengi wameichukulia kama ni sehemu ya kupiga deal, yani ya kupata nyumba ya haraka haraka pasipo any effort. Na of course imekuwa ikisumbua sana sisi madalali ambao we are licensed, kwa sababu tuna compete na mtu ambaye halipi kodi, tuna compete na mtu ambaye halipi pango. Yeye yuko tu kijiweni, lakini kwa sababu anajua nyumba ile inapangishwa, yeye inapangishwa, anaweka tangazo lake kwenye gazeti, akipigiwa simu anapeleka mtu kwenye zile nyumba. Ni ngumu sana kupata mwenye nyumba anayekubali umfanyie kazi yake formal, in the sense kwamba umregister kwenye ofisi yako na umpe terms za atakulipaje. Wenye nyumba wengi huwa wanakataa. Kwa hiyo unakuwa unafanya in a certain way kama kubahatisha. Unaweza pata mwenye nyumba mkorofi na asikulipe. Atakwambia wewe weka tofali pale. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba unabidi sasa umbembeleze mteja kwa bwana, kama wewe unapenda nyumba hii, ili nikusaidie kupata nyumba hii, mwenye nyumba hii mkorofi, hawezi kunipa mimi. Kwa hiyo unakuwa kama unamuomba, wewe unaweza kanilipa ili nikufanyie. Kuna wanaokubali, lakini sio sheria kwamba mteja ndiye anayelipa. Mteja anaweza akaulipa ile usumbufu kwamba anataka angalie nyumba 5, 6, 7, anakupotezea muda wako. Kwa hiyo unaweza ukamcharge ile service ya kumuonesha nyumba.
Tumeona mtaalamu huyo na madalali wakiongea juu ya hili swala na kutusaidia kulifahamu zaidi, lakini turudi sana Watanzania ndani ya daladala, tusikie maoni yao. Tunahitaji madalali, adha kutafuta nyumba unaijua wewe bila dalali au hapana? Bora tutafute wenyewe, hatuhitaji hawa watu wanaotutapeli, sio muhimu.
Ni muhimu kuwa na madalali kwa sababu yani unakuta yani we mwenyewe, yani mimi mwenyewe binafsi labda nakuwa na kazi zangu mwenyewe zimenitinga na siwezi kutembea nikatafuta chumba mimi mwenyewe. Inabidi sasa nimtafute dalali ili niweze kupata chumba kwa wepesi zaidi.
Tunaendelea kupata ushuhuda kutoka kwa abiria ndani ya daladala, lakini tushushe, alafu mada iendelee. Bado tunaendelea na mada ambayo inahusu madalali. Je, kuna haja ya kudhibiti madalali? Watu wameshuka na daladala inaendelea.
Madalali wapo wanatusaidia, lakini sasa kuna ile wimbi la madalali matapeli. Labda ninachoona mimi kwamba madalali wangekuwa na ofisi, alafu pili wangefanya registration za ofisi zao, kwamba unajua kabisa huyu dalali nisipompata kwenye simu nitampata wapi, sawa. Lakini sio kwamba mtu dalali unamkuta chini ya mti anakwambia ndio ofisi yake hapo, kwa sababu huwezi kujua, leo unampa pesa, kesho unarudi pale unamuulizia hayupo. Ila madalali wapo wanatusaidia tena sana.
Wakati wa kuingia mtaani umefika, hebu tuingie tuwasikie wana yapi ya kusema.
Dala dala nana ngokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Dalali ni mtu ambaye anafanya kazi kwa niaba ya mtu mwingine ambaye ni mteja, labda anataka kununua kitu.
Kama gari, nyumba, shamba na maeneo mengine kama viwanja.
Yeye ndo anakuwa mstari wa mbele kufuatilia kile kitu na kuleta feedback kwa mteja.
Wana tabia ya uongo, alafu ni wezi.
Anakwambia labda kwamba kuna kiwanja sehemu fulani kinauzwa, kumbe kile kiwanja hakiuzwi.
Ndani yake. Sasa hiyo ndio inaitwa utapeli.
Kila mtu hapa ni mjini, kila mtu anaishi vile anavyojua yeye. Ni umakini tu.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye hii daladala.
Mtaani tumewapata, sasa mada inaendelea.
Na kwa upande wangu mimi naona madalali ni sawa, wanasaidia kwa sababu wanarahisisha kazi.
Wewe unaweza kuwa dalali?
Mimi siwezi, na fani zangu nyingine, fani ya udalali siwezi.
Kwa nini?
Unajua kwenye udalali, dalali kama udalali, wanakuja watu wa kila aina. Na mtu kaenda shule Kiswahili hawezi. Kwanza moja ujue kidogo uwe mwongeaji.
Uwe mwongeaji.
Mwongeaji. Dalali kama dalali sio unakuwa hivi. Unaweza kumkuta mamangu hapo lugha imepanda. Sasa mwenzangu anakuambia how are you? Sasa hizi utamwambia nini sasa?
English ipande.
Hilo kwanza. La pili, uwe mnyenyekevu na dalali na mteja.
Mpole.
Pole. Unaona mama kama huyu, mama unasemaje? Oh, mimi nataka chumba cha shilingi ngapi? 30,000. Mama yangu kule hapa kuna cha 35.
Nashika mikono sana.
Si anakupa lift bwana. Mama kuna cha 35. Umeona? Ah, baba yangu mimi naomba tukakiona, lakini mama kuna utaratibu. Kunitoa hapo ofisini kwangu, mimi na ofisi Kimanga, Tabata Kimanga pale. Ipo ofisi yangu.
Unayo kwa ofisi kabisa.
Direct kabisa. Ipo kabisa ofisi.
Yaani kiti, deski nini?
Ukienda pale unakaa kabisa. Pale Kimanga, nani anapajua kwa Mpemba muuza chips?
Ya anapafahamu.
Kimanga ipo pale ofisi, unaenda unakaa, kuna kaisi kidogo unakaa, kuna kapips unapewa.
Ah?
Pale tunafanya 15,000 kuonyesha chumba kwa ajili kuna tumesajili.
Nyie mko juu kidogo.
Tumesajili pale 15,000. Sasa damu kama huyu mgongo ulimbo mwenzangu namwangalia. Je, ana kipato gani? Na huyu mtu kanona vipi? Kama kidogo dada yangu kama huyu unaweza kabwa ni 7,000.
Kwa hiyo unaangalia afya.
Afya ya.
Kama mimi mbao sasa,
Kama wewe, of course kama naweza nikasema wewe.
Ukiwa huna kitambi bei inashuka.
Mwenyewe naona niona nilivyo. Hapa nimevaa afya kidogo, naye unaangalia ile, je, huyu mwenzangu yukoje, hali yake vipi?
Afya ipo.
Sasa zali kaji mwanangu zungu nitaka nyumba ya kupangisha 500,000 au 800,000. Utamchaji shilingi 5,000 kweli?
Unampandishia.
Unampandishia. Hata umepanga miaka 5, inabidi unipaswe unipe laki yangu 5 kwa mwezi mmoja, lakini upanga nyumba 500,000 unipe 500,000. Sio umepanga nyumba 500,000 unipe mimi 250, sitaki. Kwa hiyo kama umempa mwenye nyumba 500,000 unapaswa unipe mimi 500,000.
Madalali wawepo kwa sababu wanaturahisishia kazi. Kwa mfano mimi naweza nikawa nahitaji chumba kama saizi, natoka naenda kuhangaika huku nyumbani, nimemwachia maagizo dalali anitafutie chumba. Nikirudi jioni namuona ananionyesha chumba.
Wajitahidi kusajili ofisi zao na waepuke wale watu ambao wanaokuja kwenye ofisi zile na kukaa nje kuwa kama vishoka nao, kwa sababu wao wanaweza kusajili ofisi alafu kuna mwingine akakaa nje pale pale ya ofisi akasubiri mtu tena, kwa sababu ashajua sehemu kuna chumba, basi akasubiri pale pale. Kwa hiyo wale watakuwa wanaharibu kazi, ila wao waendelee kuwepo kwa sababu wanarahisisha mambo.
Alright, Watanzania wameongea ndani ya kipindi cha Daladala. Mada kwanza imefika mwisho. Wengi wamesema kwamba wawepo, tunahitaji huduma zao, lakini biashara yao au huduma yao irasimishwe, wapewe ofisi, walipe kodi, wawe na kama mmoja amesema mpaka na ofisi na wanapata AC na Pepsi ndani ya ofisi yake, na kuwa na viwango halali vinajulikana. Ukinitoa ofisini kiasi fulani, risiti na kadhalika. Kipindi Daladala tunaongea masuala yanayohusu maisha yako ya kila siku kama Mtanzania wa kawaida.